Mzee Ombaomba mwenyewe ni mchawi. Amejua kwamba kwa sasa geneza inatafutwa. Na ujua kwamba kwa sasa utajiri wake uko pale ndani ya geneza. Ikabidi aende pale kaburini na kulitoa geneza na kuleta hapa nyumbani kwake. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Yule mama pia na yule bosi mfupi wamefilisika vibaya sana. Ikabidi waende pale kaburini kulifufua geneza. Kweli wamefika pale sehemu ambapo geneza lilipo, wakafufua pale. Kuangalia ndani haoni chochote. Kumbe mzee alikuwa ametuma nyuki pale ndani ya geneza. Nyuki zikatokea pale zikaanza kuwakimbiza sana. Wote wakakimbia. Huku nyumbani kwa mzee Ombaomba anaonekana yule polisi. Anasema, mzee, uko chini ya ulinzi. Nakwambia uko chini ya ulinzi. Pesa umezipata aje? Wewe huna kazi, huna chochote, unatajirika tu haraka haraka. Umejaza benki sana na pesa, hatujui inatoka wapi. Kweli mzee akasimama, kijana, tumefanya kazi kwa muda mrefu, siku ya leo umekuja tu kunisumbua. Mzee, jua mimi ni polisi, niko na jeshi la polisi. Ukisubutu kunifanya chochote, utaona, utavamiwa na polisi. Kwa hivyo unatakiwa kunyamanza, ufanye ninachotaka mimi. We kijana, nimekupa pesa mingi sana ukatajirika. Kwa nini polisi amegeuka huyu mzee? Na alikuwa anafanya kazi vizuri. Kumbuka kwamba kwa sasa huyu jamaa polisi ametoka pale kijijini kwa yule mganga. Mganga akamlazimisha kuwa asipowasaidia tu wale wanatafuta geneza itakuwa ni ngumu kwake. Kweli mzee akapanda ngazi pale hadi chumbani kwake. Akaongea na mizimu. Kuna vitu ambavyo ameambiwa na mizimu, ikabidi tu afanye alichoambiwa na mizimu. Kweli mzee anaonekana kama amechukua pale nguo zake za kwenda kuombaomba. Akaichukua sasa pale begi yake ya kwenda kuombaomba, tena na fimbo yake ya kwenda kuombaomba. Kisha mzee tu akasimama. Anaenda wapi? Kumbuka kwamba kwa sasa ako chini ya ulinzi. Hapo hapo sasa mzee akaangalia kwenye kioo chake, sasa kaongea na mizimu, wakubwa, mnijue mimi naenda. Ikabidi mzee ateremka hadi pale chini. Alipofika pale akamwambia polisi, nimekuja, twende. Mzee, umekuja ukiwa umevaa nguo kama hizo, unajua nakupeleka mahakamani. Ghafla mzee akamwambia, weka pesa unao mfukoni hapa kwenye beseni yangu. Polisi anamwangalia, nimesema weka. Kwa muda mfupi sasa pale yule jamaa wa mlinzi wa mzee akawa amefika akasema, mnagombania nini? Nimesema, mzee amesema weka pesa uko nao mfukoni hapa kwenye kibaseni chake. Ng'amba anasema haitawezekana mzee, hata iweje. Siwezi kuweka pesa zangu kwenye kibaseni chako kichawi. Upeleke pesa zangu pale kaburini. Nimesema weka pesa. Mzee anamtishia sana. Polisi anaona kweli hapa kimesha mramba. Mzee anasema ni hesabu mara ngapi wewe umeweka pesa zako hapa? Kweli jamaa amegeuka kaona hataki pale kupigwa risasi. Akaweka pesa. Alivyoweka pesa pale kibaseni cha mzee ikatoa moshi ukaingia ndani ya huyu polisi. Hapo hapo sasa polisi akageuza kuwa chizi. Hapo akaanza kujichekesha mwenyewe. Ikabidi atoke pale. Mzee akageuka akasema, we mtoto mdogo sana, unajua mimi najua namna kucheza na nyie. Kweli mwamba amekuja hapa akiwa amekuwa kichaa, yani amekuwa chizi. Itakuwaje sasa movie? Andika kwenye comments, imeanza vizuri ama sio poa? Hapo hapo sasa ndio yule mtoto mdogo yani Nabi akaja akasema, mama, najua kuwa sasa yule mzee kuna kitu ambacho anafanya. Yule sasa alikuwa anataka kuwasaidia polisi, mzee akampiga uchawi. Siku hizi ni kichaa. Yule mzee amempiga uchawi, siku hizi tu anazurua rodi rodi. Jua kwamba kwa sasa ile geneza limebadilishwa. Mzee ametunza ile geneza nyumbani kwake. Lazima tutafute namna ambavyo tunaweza fika pale nyumbani kwake, tuone kama tunaweza lifikia lile geneza. Kweli mwamba ikabidi apigie polisi mwingine pale aone kama anaweza msaidia. Akiwa anaipiga simu yenyewe haiingii. Jamaa anakosa namna ambavyo anaweza fanya aone kama anaweza kuokoa maisha yake. Itakuwaje movie? Huko nako pande wa pili, yule binti wa mzee Ombaomba anaonekana akiwa anavamia pale nyumbani. Mama kaja na silaha. We nikumalize, umekuja hapa kufanya nini? Kweli bosi mfupi akaja kweli akaona aliyeingia pale ni yule binti wa mzee Ombaomba. Binti akaona kweli atapigwa shaba pale muda sio mrefu, akaweka mikono juu. Akasema kuwa amekuja kwa nia nzuri sana. Ghafla kale katoto kakaja, mama usimupige risasi, maana amekuja hapa mshiriki pamoja, muone kama mnaweza rudisha hatima za watu wengi yule mzee amefungia pale kaburini. Mama kweli akamkubali pale binti, ikabidi sasa aje kushirikiana na huyu mama tena yule bosi mfupi, waone kuwa wanaweza shindana na baba yake, maana babake ni mtu mbaya sana. Huku nyumbani baba yake alikuwa amekaa akiwa anakunywa kachai. Hapo hapo sasa binti yake akaja analia sana na sauti ya maumivu, baba, nimekuja hapa, nimekuja kuomba msamaha, najua kuwa nimekosea vibaya sana. Binti yangu umekuwaje? Baba, daktari amesema kuwa sasa mimi niko na ugonjwa mbaya sana, nitakufa muda sio mrefu, nabakisha masaa 3 ya kuishi hapa duniani. Naomba tu kama kuna sehemu ambapo nimekukosea tu, nipe msamaha nione kama naweza fika mbinguni usalama.
Baba anasema unasema nini? Hebu toka hapa mbele yangu. Baba akiwa anamwangalia ghafla, binti akawa ameukata moto pale. Baba anaogopa sana, akaagiza pale vijana wake waje kumwangalia binti aone namna ambavyo anaweza mpeleka hospitali. Kweli mzee akaona alichoambiwa na binti yake ni ukweli. Imekuwaje sasa? Binti ni mgonjwa ama sio mgonjwa? Andika kwenye comments. Huku nako upande wa pili, yule bosi mfupi anaonekana akiwa tu anashuka gari, amevamia pale nyumbani kwa Ibrahimu, yani kwa ombaomba. Mlinzi akiwa anaenda kufungua, akapigwa kitu kizito pale na akaanguka chini. Yule mama kapata nafasi ya kuingia tu kuvamia kwenye ile nyumba. Wameenda kutafuta nini? Kulitafuta geneza. Wameongozana tu akiwa wawili kulitafuta geneza. Kumbe vile binti amefanya ilikuwa tu ni mchongo tu. Alikuwa anataka tu apate namna hawa watu wanaweza ingia hapa nyumbani wakatafuta pesa. Mzee akiwa anaenda ndani ya gari akasema, we, ha, ni kama tu pete yangu inawaka karambaya. Geuza gari turudi nyuma. Kweli binti alikuwa amelala. Ghafla akaamuka kidogo, anaangalia baba yake. Baba anasema geuza gari turudi nyuma, tumevamia pale nyumbani. Kweli walivyoingia pale nyumbani, wamefikia pale geneza lilipo, wanaliangalia. Akiwa analiguza kidogo tu anapigwa pale. Akaona kweli ni tofauti. Wanaogopa sana, tunaweza fanya nini? Akaona kweli nguvu za umama haziwezi fanya kazi. Bosi mdogo kama mwanaume ikabidi tu ajitahidi pale. Akiwa analiguza kidogo likamchoma moto. Kweli ikawa ni ngumu kulifungua. Mzee ashalipea ulinzi. Wakaulizana, vipi tufanye aje sasa? Si uko na yai ile tulipewa? Ndio niko nalo. Weka hapa juu ya geneza alafu useme maneno kama yale tu mganga alisema, alafu tuone kama inaweza punguza nguvu. Kweli yai likawaka, zile nguvu ilikuwa ndani ya geneza zote zikashuka zikatoka. Sasa walivyoangalia juu wakaona kuna moshi umeenda, wakajua kwamba kuwa sasa geneza limeishiwa nguvu pale, watalipika sehemu ambapo wanataka. Huku pande wa pili sasa mzee akasema geuza gari bwana, ugeuze gari. Ghafla binti yake akaamuka akachukua bunduki pale kwenye mfuko wa yule dereva alikuwa anaendesha gari, akasema simamisha gari, unageuza kwenda wapi? Simama hapo umefikia. Ikabidi pale sasa dereva asimamishe gari. Mzee anaangalia akasema, binti wangu nataka kufanya nini? Baba, nimesema nyamanza, nimemwambia dereva shuka. Dereva kweli akashuka akiwa anaogopa sana. Akisubutu kidogo akiwa anataka kukimbia atapigwa shaba, atakufa. Kweli kabidi apige magoti pale. Mzee akasema unafanya nini binti wangu? Unafanya nini? Wewe ulikuwa mgonjwa ama ni michezo kuna nichezea? Baba, nimesema nyamanza, ukinisogelea kidogo nitakupiga ujue, mimi nitakupiga, simama hapo. Mzee alikuwa anasema tu akiwa anamsogelea. Binti wangu, mimi nakupenda sana, nimekulipia shule. Hivi unanifanyia ni nini? Mzee alivyomsogea kidogo akamguza mkono hivi kwa kichwa. Kweli binti akabadilika kuwa chizi. Kumbuka kwamba kwa sasa mzee mwenyewe ni mchawi wa wachawi, niweka mbali na watoto. Pale binti akabadilika kuwa chizi. Umekufa, amuka, umekufa, sio mimi nimekuua. Amebadilika kuwa chizi. Dereva akaamuka tu na kuendelea na gari. Huku nako pale sasa wanaogopa kulichukua lile geneza. Kweli wakafungua. Walivyofungua kuna moshi ukatoka pale. Wakaangalia kweli kaona kuna pesa, wanashangaa sana. Hizi ni hatima za watu wengi sana, lazima tuwasaidie. Kweli mwamba ikabidi ageuze gari na kurudi hapa nyumbani. Huwezi amini, wakati walikuwa wanashuka ngazi, hapo hapo sasa mzee naye akawa anaingia pale nyumbani kwake akiwa ndani ya gari. Walipofika pale sebuleni, mzee alikuwa amekanyaga pale getini, anaingia. Mlinzi anaingia. Kumbuka kwa mzee ile pete amevalia ndio inampa nguvu. Akaja mbio mbio sasa kaitafuta dawa pale. Akaanza kuimwaga pale kiwanjani akiwa anaongea maneno makali sana. Hii dawa sasa huwezi ifuka. Kama umeingia nyumbani kwake hautafuka, yani hautatoroka. Ghafla sasa mzee akajibanza pale sasa akawa anawasubiri akasema mkuje mimi niwaone. Kweli wakaja na ile bagi la pesa, wakifika hapa wanapigwa vimbora pale wakaanguka chini kwa maumivu makali sana. Hapo sasa dereva wa mzee akaja tena na yule mlinzi wa mzee akaja. Ah, mlikuwa mnadhani mmenimaliza mimi. Mzee, tutakukomesha ujue. Tutakukomesha. Kuna hatima za watu wengi umefungia hapa nyumbani kwako. Sisi tunazitaka. Mzee akaagiza sasa vijana wake wawapeleke pale kaburini, waende wamwagie mafuta ya taa, ikisha toa wachome moto, baadaye wawafukie pale kaburini. Kweli wakiwa wanafanya hivyo, kabla kuwasha kibiriti, mama akasema nataka niongee na binti yangu. Kweli mama kamsaidia simu. Binti yangu, najua kwa utaniona. Sahi sahi kama tunavyoongea nitauawa. Usijali sasa, maisha yako yatakuwa sawa. Mama, ni nani anayetaka kukuua? Anaitwa nani? Simujui, sijui jina lake. Mama, ikabidi binti akataja jina la huyo mwamba anataka kumua. Unamjua? Anaitwa hivyo.
Kweli mwamba alivyosikia mama akiwa anasema jina lake, binti akasema mama, ng'ambie niongee naye. Kweli binti anaongea na mwamba, anamwambia unataka kumuua pacha lako? Unajua kuwa wewe sasa ni pacha lako ama ujui? Usimuue. Na tumesema kuwa ni pacha langu kivipi? Huyu ni pacha langu. Unajua kuwa ni pacha lako, unataka kumuua. Usimuue pacha wako. Kweli mwamba ikabidi angalie pale mgongoni. Kuangalia kuna alama ilipokuwa. Sasa story ilikuwaje? Huyu jamaa amekuwa mkubwa, ikabidi mama yake amsimulie kuwa sasa wamezaliwa wakiwa wawili, yeye na sister yake. Kwa kuwa maisha ilikuwa ngumu sana, mama ikabidi auze binti yake sasa ndiye aone namna ambavyo anaweza mlea huyu jamaa tunaona hapa kwa maisha mazuri, aone kama anaweza mnunulia mkate na nini na nini, akuwe naye sasa awe anaisaidia familia. Kweli mwamba alivyokumbuka vile mama alimwambia, akamwambia kuwa sasa pacha lake ana alama mgongoni inakaa kama ya mama yake pia. Huyu mwamba alikuwa anajua tu alama ya mama yake tena, na yule mwamba alikuwa na alama kama ile ile tu ya hiki kizazi. Mwamba anashangaa sana, haitawezekana. Mama ilikuwaje, mbona ukamuuza? Nitampata kweli, enda ukamtafuta utampata. Hapo hapo sasa ndio mwamba akakumbuka kuwa sasa huyu ni pacha lake. Kweli anamuuliza, wewe ni pacha langu? Ndio, mimi ni pacha lako. Mwamba akasema unataka kuzingua? Fanya kama tulivyoagiziwa na bosi bwana, tutoke hapa. Mwamba akampiga pale na kumweka pale kaburini, akamfukia. Ikabidi sasa amsaidie sister yake pacha, alafu atoke pale. Wakaokoka hivyo, wanatoka kaburini haraka haraka. Mama anafika nyumbani kweli, akamwendea mwanaye na furaha sana, akasema mama, umekuja? Ndio, nimekuja mwanangu. Binti akaja akamkumbatia mama yake, ikawa ni furaha tena. Mama amepata maisha sasa, baada ya kujua kuwa sasa yule alikuwa anataka kumpiga risasi, yani kumpiga mafuta ya taa amchome, alikuwa sasa ni brother yake. Mwamba sasa ikabidi arudi na kumfukia yule mwamba kaburini pale akamumaliza. Alivyofanya vile sasa, akaja hapa nyumbani kwa mzee Ibrahimu, yani kwa mzee Ombaomba, mchawi mkubwa pale. Akasema yule jamaa tulikuwa naye amezingua, alikuwa anataka pesa mingi sana, mimi ndio waniue sasa, wakuja hapa sasa tena naye wakumalize. Mzee amesikia hiyo story akasema hapana, sogea karibu niambie ilikuwaje sasa, ukamfanyaje? Mimi nimemuua yule binti, nimemuua bosi mdogo, nimemuua tena, wote nimewamaliza. Kweli hapa sasa Abraham akasema umefanya vizuri mwanangu. Hapo umefanya vizuri. Mshahara wako sasa nitaongezea maradufu zaidi. Utapata pesa mzuri sana, usijali. Ulikuwa na mimi kwa kipindi kirefu sana, mimi lazima nikupe kwa utajiri wangu. Mzee akamshukuru pale. Hajui kuwa sasa mwamba ndiye atakuja kumaliza huyu mzee. Kwa kuwa sasa mzee alikuwa anaamini huyu jamaa, ikabidi sasa amtume pale chumbani kwake. Enda ukalete huko waini alafu lete hapa tukunywe haraka haraka. Mzee, asante sana, lakini mimi na wewe nitakusaidia, usijali chochote tu, mimi niambie. Kilichoendelea pale sasa chumbani, mwamba kazama pale kwa mzee, ikabidi tu afungue lile geneza. Alipofungua pale geneza akaitoa ile pesa yote ilikuwa ndani ya bag, ikabidi tu atoke pale na kutoroka. Alipofika pale nje akamwona mzee. Mwamba anataka kutoroka, mzee anasema vipi? Na unaendelea wapi? Na bagi langu. We ni chizi ama ni nini? Umekuja hapa kufanya nini? Na kuuliza. Mwamba kimya. Mzee anamwangalia mfakia sana. Mzee, unajua kuwa hizi hatima za watu umefungia hapa, kuna hatima sasa ya sister yangu. Unajua kuwa hizi pesa kuna pesa za sister wangu, alikuwa tajiri, siku hizi anafilisika vibaya sana. Na unasema nini? Pale mzee ikabidi ampige kimbora pale. Mzee akaona kweli kimbora hakitoki. Kwa nini kimbora hakitoki? Ile peti yake sasa ilikuwa na nguvu zote lakini haitoki. Mwamba anasema mzee, wewe nitakumaliza, nitakukomesha ujue. Utajutia ulichofanya kwa sister yangu. Movie inatulisha nyuma kidogo. Kweli mzee wakati alikuwa amelala, yule jamaa wake sasa amekuja tu akaibadilisha peti, akaweka peti ya fake, akaichukua peti ya original. Mzee alivyoamka sasa kaona kweli peti zinafanana, ajui kuwa sasa amebadilishiwa peti. Ni pale ambapo tu amepiga kimbora, lakini kimbora kiingii. Peti ya ukweli yenye iko na nguvu pale mwamba ameshatoroka nayo. Mzee alikuwa amelala kuamka sasa kakutana na peti, akavaa yote tu bila kujua kuwa amebadilishiwa peti. Mzee anasema umenifanyia nini? Nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakupatia pesa mzuri sana. Unataka kunifanyia nini? Unataka kuangamiza maisha yangu? Ghafla yule mama na yule bosi mfupi wakawa wamefika. Mzee, ulikuwa unadhani umetumaliza, ulikuwa umedhani umefungia hatima za watu wengi kwa lile gereza lako la uchawi. Siku ya leo ndio mwisho wa maisha yako, tutakukomesha ujue. Unajua kuwa sasa siku hizi mtoto wako ni chizi, mimi nataka nikukomeshe. Mama kasema we fanya tulivyokubaliana. Mzee anasema mimi sitarudia tena, naomba msamaha wanangu, naomba msamaha, msinimalize maana maisha yangu napenda sana. Ghafla akamwaga pesa chini. Mzee akiwa anataka kushikilia pale pesa, Wakamupiga kimbora ghafla, kikamuingia sasa, kikamunyonya damu hadi mzee akaanguka chini pale kwa kiti lake akafa. Wanamwangalia akiwa anafa, akasema mzee, tumekumaliza, ulipambana na sisi kwa muda mrefu. Pale sasa gari likaja huku kwa huyu mama. Vipi? Mama akatoka nje ya nyumba kuangalia gari kweli. Aliyekuwa ndani ya gari ni kijana wake, yaani yule ambaye alikuwa sasa ni mlinzi wa mali za yule mzee Ombaomba. Ashaamua mzee Ombaomba, ikabidi akuje sasa kijijini kwao. Mama akaja kwa kumbatia pamoja, akasema mwanangu, umepata pesa? Ah, wacha niwape vikao pale sasa tuongee kidogo. Ah, mwanangu, sasa vipi? Huyu ni nani? Mama hajajua kuwa sasa yule amekuja ni mtoto wake. Vipi, umeoa? Huyu ndio mke wako? Mama, jua kwamba kwa sio mke wangu. Huyu ni sister yangu yule ambaye alikuwa unaniambia. Mama hayaamini. Nimeenda nikamtafuta mama huko mjini nikampata. Usiseme kwa huyu ni sister yako mama, huyu ndio sister yangu. Nimemleta siku ya leo. Wacha nikuonyeshe. Mwamba akaonyesha mama yake ile alama alikuwa anayo mgongoni, yeye na mama yake anayo. Mama kuangalia kweli akaona kuwa ni binti yake. Mama anaogopa sana. Anaogopa sana. Nimefanya nini? Nimefanya nini nikakuuza mtoto wangu? Ah, naomba msamaha. Binti akasema mama, usijali. Nimekusamehe maana umefanya vile kwa sababu ilikuwa kwa maisha mabaya sana. Pale mama akamkumbatia mwanae, mama akampata mwanae, maisha ya yule mzee akaishia pale pale. Kumbuka tukianza movie kuwa sasa aliambiwa akae mbali na hii familia. Mimi sipendi mambo ya uchawi, sijui mambo ya uchawi. Wewe mtumie Mwenyezi Mungu, hizi ni movie, hizi ni kujienjoy tu. Hakuna haja sasa kupeleka pesa kwa uchawi, yani kutafuta pesa kwa njia mbaya. Wewe tafuta pesa yako kwa jasho lako, ukiwa unamuomba Mungu atakupa pesa. Ukiingia kwa mambo ya uchawi uchawi, utakuwa unaangamiza maisha yako. Hapa sasa ndio mwisho wa movie tulivyoanza siku ile ile uliona ile video niki-upload. Kumbuka kufinya eneo subscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuko 11K, tunataka kufika 50K. Bye bye. Tuonane kesho, nitakupa mzigo. Chao chao.